Mambo vipi? Once again, once again, once again. Noma noma noma. E bwana, anaitwa WakuSmata, mtu mbadi sana, mwamba kabisa, ni mtu ambaye yupo kwenye comedy kitambo, najua unamjua wakisema kwamba
WakuSmata.
WakuSmata.
Yeah.
E bwana, wewe mimi nimekuona muda mrefu sana kwenye game kitambo.
Ndiyo.
Acha kabisa.
Yeah.
Inaonekana nyinyi ndo wale ambao kwamba sasa hivi mna clue zenu zile kwamba hata kusema kwamba kuna clip hapa inamhitaji mdada, si mmoja tu kafika.
Ipo hivyo kutokana na sanaa, si tumeanza kitambo.
Au sio?
Na ndani ya sanaa umejuana na watu wengi, si unajua
Acha. Inaonekana wewe ni mjibuji sana DM wewe za dada.
Hapo sasa hapo kidogo unaangalia ujue kuna DM za kujibu.
Eh.
Kuna DM za kujibu. So kila DM utafika pale utaanza kuijibu tu.
Ndio.
Hapana. Angalia je, ina mata ndo najibu.
Ah.
So najibu jibu tu.
Au sio? Hivi mwanamke anahitaji akupe kiasi gani au afanye kitu gani ili umweke kwenye DP yako?
Yaani awe mwanamke wangu au?
Yani msichana anahitaji afanye kitu gani kwako ili umweke kwenye profile picture yako? Either ya Instagram au ya WhatsApp.
Kwanza kwenye profile yangu ya Insta hawezi kukaa mwanamke.
Ndio. Acha.
Ya, kwa sababu ile ni business profile.
Kwa mfano bi mkubwa hawezi kukaa pale Insta.
Bi mkubwa. Bi mkubwa, yani hata bi mkubwa. Bi mkubwa hawezi kukaa Insta. Pale ni biashara mzee. Kule nipo kibiashara zaidi. Ila WhatsApp bi mkubwa anaweza akakaa. Anakaaga sana bi mkubwa wangu WhatsApp.
Achana naye bi mkubwa, usitafute pa kutokea. Pisi nyingine, yani kwamba inataka imeelewa, yani kwamba ndo da malango yule, yani kwamba vigezo vyote full installation yani.
Ajitume tu, ujue mpaka unafikia stage unamweka mtu profile au unamtambulisha ukweni na nini, nikafanya vitu vingi sana.
Hivi WakuSmata, wewe ushafanya kazi na pisi gani ambaye kakuletea mieyusho afu mwisho wa siku kazi ikaahirishwa afu na mawasiliano naye ndo yakafa?
Sikumbuki.
Ah, ndio maana nimekwambia unajibu sana DM kwa sababu wote wanaokuja na kwamba kibosi, au sio?
Sikumbuki. Amna, kiufupi wengi ninaofanya nao kazi, yani hatujawahi kupishana kiasi kwamba kusema labda sitomrudia tena.
Au sio?
Ya, sijui ni bahati, sijui ni nini, yani inakuwaga, yani hata kama tunapishana ni matatizo madogo madogo ambayo tutaongea tu yataisha.
Kwa hiyo wewe ugumu unakuwa wako wapi kwenye kazi yako? Yaani unakutana na ugumu gani? Tuseme kwamba labda kwenye kushuti, kwenye chochote, unakutana na ugumu gani kwenye kazi yako unayoifanya?
Ugumu kwenye kazi upo.
Kama upi?
Sana sana sisi location zinatukosti.
Ndio.
Sana sana location kwangu mimi na
Vifaa labda sio kesi. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakupa changamoto.
vifaa na location ndo vinanikosti yani.
Of course mimi bwana WakuSmata ni mtu ambaye amekuwa ameni-inspire. Nisiwe mnafiki. Mimi huyu mwamba nimemuona sana YouTube. Yaani YouTube ana milisho fulani hivi, alafu ukikuta labda amekutana na Shafia au Nanga, uwaga mimi naielewa sana. Wewe ingia tu hapo YouTube mtafute WakuSmata. Utamuona tu, utaona stori zake, utaamini hicho ambacho mimi nakuzungumzia. Ni kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Hata Instagram pia anatumia jina hilo hilo WakuSmata. Sasa mimi nataka nifanye kazi na wewe, lakini nimekuona hapo kwa Shafii. Naweza nikapata nafasi ya kufanya collab yoyote na wewe ukiachana na kuwa kwa Shafii. Siji kukutoa. Nahitaji tu kufanya kazi na wewe. Kuna utaratibu gani hapo?
Yani mimi nipo na Shafii as a partners.
Yes.
Ya, kwamba Shafii anakuja tunafanya kazi, so mtu mwingine yoyote ambaye ni comedian yupo kwenye hii sanaa anaweza kunifuata tukafanya jambo.
Kwa hiyo wewe mwanangu uko free.
Mimi niko free.
Eh bwana, huyo ni WakuSmata. Sasa hebu tuje katika engo hii hapa hii.
Yeah.
Wewe mpira unafuatilia, si ndio?
Nafuatilia ndio.
Unafuatilia mpira?
Ndio.
Wewe ni timu gani?
Wananchi.
Mwananchi. Mbona nyinyi wote wananchi? Alafu je, msikute ka group kenu nyinyi kwamba mmekusanyana kusanyana wananchi, alafu mkaamua tu mje kutuchekesha sisi kwa staili nyingine, lakini nyinyi wananchi kwa sababu Nanga ni mwananchi, wewe ni mwananchi. Hii imekaaje?
Sasa hiyo ipo tu kwenye damu kwa sababu wewe si unaona Yanga jinsi ilivyo. Sasa nani ataacha kushabikia Yanga?
Ah, asi watu wa Yanga bwana, ukiambia kitengo hicho mwanangu. Oya, mwanao anajipakulia menye.
Kama tu watu wa Simba na wenyewe sasa hivi wanashabikia Yanga, mi nani?
Nani ashabikie Yanga? Mtu wa Simba wapi?
Simba sisi hapa wote unatuona.
Wewe bro ni aje?
Shwari vipi?
Walimejia basi ile hela ambayo uliniambia nitaijia mida ya saa 7. So sasa hivi muda ushafika.
Blaza unadai.
No.
Mimi nipo kwenye interview bwana.
Unamdai?
Sawa lakini mimi unasikia, ona, mimi nipe hiyo hela ili mimi nichukue niondoke chap chap.
Lakini Shafi ungemwacha amalize kwanza.
Mimi nipo kwenye interview Shafi.
Issue ni hiyo. Yaani issue wewe sio interview yako. Mimi nachotaka nipe hiyo hela haraka haraka.
Hii mic wewe sogeze huko. Nipo kwenye interview ndugu yangu.
Ndio nipe hiyo hela niondoke. Wewe umeniambia mchana.
Sasa sinamalizia.
Sasa unamalizia kivipi? Wewe nipe hiyo hela yangu mimi ili umalizie na mambo yako.
Kwani shilingi ngapi?
Mimi sipo kwa ajili ya haya mambo.
Kwani shilingi ngapi? Ah, ngoja.
Wewe nipe hiyo hela kama unipe.
Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi?
Yeye mwenyewe anajua, unajua kuna muda mwingine si kila kitu
Shilingi ngapi?
Ngoja.
Mpe tuendelee, mpe tuendelee.
kinapaswa kiwe masiala.
Huyu mimi ndugu yangu.
Nipe hiyo hela mimi niondoke basi. Nichukue hata maji.
Ndugu yangu. Kwa mambo yetu tunaweza tukayamaliza. Wewe fanya kama
Ah, poa basi.
Nisikilize Jay.
unafunga kipindi fulani hivi.
Poa, haina neno.
Jay nisikilize.
Anafunga tu kipindi.
Kisifungwe kitu chochote. Mimi nipe hela yangu wewe uendelee na maisha yako.
Basi afunge kipindi si tu.
Si unipe hiyo hela kwani uwezi ukanipa mimi nikaondoka babu?
Sawa unanidai live on stream ndugu yangu.
Ah, hayo mambo mimi sitaki mwanangu. Wewe kama unanipa nipe.
Mimi hela nilikupea live.
Oh, hizo tabia mimi sipendi.
Hii miausho kanisachi hadharani.
Hem, nipe mwanangu hiyo hela mwanangu. Nisikilize basi.
Sorry watazamaji, ni ndugu yangu.
Kwa unanipa au unipe?
Wafunga kipindi.
Mwanangu.
Wa Shafi. Hiyo 10,000, wewe unanidai 2,000. 8,000 yangu niikute. Ndugu wa.
Asa mwanangu, kwani inakuwaje? Sasa mbona anakuja mpaka anakuchana hapa inakuwa sio kuna nini?
Ndio hivyo tena, mtoto akiunyea mkono huwezi ukaukata.
Ah, basi tuachane nayo. Tukue kwenye stori za Simba. Kwani pale Yanga wewe kitu gani ambacho kinakufanya unaiamini timu yako na kuelekea kujiamini kiasi hicho kwamba eti wewe kwamba ni Yanga na kila mtu mpaka mashabiki wa Simba wameanza kuishabikia Yanga? Nyinyi kiburi mnakitoa wapi hasa?
Yanga ni tuna timu kwa ujumla, yani wamekamilika wachezaji kuanzia kipa, kuanzia mabeki, kuanzia kule forward, midfielder zote zimekamilika.
Ndo
Umeona bwana. Kwa hiyo yani timu ni imeshiba. Kwa hiyo yani naweza nikategemea ushindi muda wowote. Akafunga hata Diarra, yani kiufupi sisi tumekamilika.
Kwa hiyo kumbe Diarra naye anaweza akawa mfungaji bora msimu huu.
Anaweza akawa mfungaji bora kwa sababu Yanga haisomeki. Yaani anaweza ukafungwa kipindi cha kwanza, ukafungwa kipindi cha pili au ukaachwa ukafungwa extra.
Bwana, mimi nataka tu tumalizie na hili hapa la mwisho.
Yeah.
Uambie chochote mashabiki wa Simba kwa sababu umeshajitamba wewe Yanga, unaambiaje mashabiki wa Simba sasa hivi?
Wakaze tu moyo kwa sababu ile ni timu yao, wavumilie, wawe wavumilivu. Wachezaji wazuri wanao ni wengi sana, cha msingi wajitume tu. Wawe wavumilivu, waendelee kutusapoti sisi Yanga kwa sababu sisi ni timu ya taifa.
Yanga?
Ni timu ya taifa.
Haina noma bwana. Bwana huyo ni WakuSmata.
Wako smarter.
Nyinyi majina yenu ananichanganya nyinyi. Bwana huyo ni WakuSmata, ni mtu wangu wa nguvu kabisa. Na tunamaliza kwa staili hiyo. Mimi ni Laxy na hii ni Laxy TV. Endelea kusubscribe, kushare na kulike na comment. Sisi tuko hapa. Bwana hapa tuko Yombo. Ndo tunakoishi na ndo tunakopatikana. Wananchi kama sisi tunaishi katika location hii hapa na maisha yetu yako vizuri kabisa. Achana na unavyotuona, wewe tuone tu, lakini jua kabisa sisi ni watoto wa mtaani. Hii ni Laxy TV na hapa tuko Yombo. Kwa hiyo shemeji, mara mwisho kumwambia I love you ilikuwa lini?
Private.
Bwana, see you next time. Tumemaliza kama hivyo.
Majirani!